Kuna mambo ambayo ningependa kusisitiza. La kwanza, Wizara ya Afya ninawataka muendelee kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji wa mwenendo wa wagonjwa wa magonjwa ya kuambukiza na hasa magonjwa hatarishi ili kuhakikisha tetesi yoyote inayotokea nchini inafanyiwa uchunguzi kwa wakati ili kupunguza athari zinazoweza kutokea kwa wananchi kama tatizo hilo halikujulikana kwa wakati. Lakini la pili, kwenu pia Wizara ya Afya, muendelee kusogeza huduma za afya karibu na wananchi. Tumieni vituo vya afya na zahanati za serikali na hata zile za binafsi ambazo ziko karibu na wananchi kwa ajili ya kutoa huduma za kifua kikuu na magonjwa mengine ya kuambukiza. Nimepewa taarifa kuwa ni 20% tu ya vituo binafsi vya afya ndivyo vinatoa huduma za kifua kikuu. Sasa nadhani ni vyema kujua changamoto zilizopo ili ziweze kutatuliwa. Lakini jambo la tatu, najua kuna sekta kama madini, na mmeniambia hapa tuna wagonjwa ambayo wameathirika sana na vumbi huko migodini ambako wanafanya kazi. Lakini pia uvuvi, elimu na ufundi, viwanda na sekta nyingine. Ninazitaka hizi ziendelee kushirikiana na sekta ya afya ili kuweka utashi wa kuwajibika wa kisekta katika kuweka mikakati ya kudhibiti ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo mhakikishe mnaweka mifumo ya kufanya tathmini ya tatizo la ugonjwa huu kila mwaka. Na ninatoa maelekezo haya kwa kuwa tunajua huko kwenye maeneo ya kazi na hasa migodini maambukizi ya ugonjwa huu bado yako juu.